Karibu tena katika Ramadhani Quiz siku ya leo. Ramadhani Quiz imetia nanga katika maeneo haya ya Buza hapa kwa Mama Kibonge katika mzunguko huu wa barabara. Kumbuka Ramadhani Quiz siku ya leo ndio Ramadhani Quiz yetu ya mwisho, na hapa nitakwenda kuwa challenge Waislamu. Swali la leo ni kama zawadi tu, huenda hili likawa ndio swali rahisi katika maswali yote ambayo tuliwahi kuyauliza katika Ramadhani Quiz. Naomba unitajie jina la sikukuu inayofuata baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sikukuu ya Idi el-Fitri.
Naam.
Sikukuu ya Idi el-Fitri.
Asante sana mzee wetu amepata. Kama ambavyo tunasema mtu akipata tunampa zawadi na akikosa inakuwa sio riziki yake, atapata elimu tu. Basi tunashukuru mzee wetu kwa kuweza kujibu swali letu. Mzee Abdallah, hii ni zawadi yako. Hii ni pakiti moja ya tende, hiyo ni kilo moja. Kama haitoshi pia zawadi yako nyingine, hichi hapa ni kitabu. Mwandishi wa kitabu hiki ni Sheikh Nuruddin Kishki. Unamjua, unamsikia?
Namjua kapita hapa.
Kapita lini hapo?
Leo nimeona gari Kishki. Imeandikwa jina lake Kishki.
Ile gari tunapita nayo sisi ile.
Ah, kumbe hayupo mle.
Yeah, hayupo, tuko sisi mule.
Basi nataka kweli tumpe salamu zake yani.
Basi hata ukisema hapa zitafika. Hichi kitabu kinaitwa Silaha.
Kweli kweli hotuba zake.
Ana
Ananifurahisha kweli kweli hotuba zake.
kweli unazifuatilia?
Nazifuatilia vibaya mno.
Basi hichi kitabu kinaitwa Silaha 40 za Muumini. Kama vile ambavyo hutuba zinakufurahisha, hata hichi kitabu pia kitakufurahisha sana, kwa sababu kuna dua mbalimbali na kitakufariji pia. Naomba nitajie jina la sikukuu ambayo inafuata baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani, inaitwaje?
Sijui. Sijui.
Siku baada ya mwezi wa Ramadhani, Eid el-Fitr.
Ndio wetu amepata, na kama ambavyo tunasema mtu akipata tunampa zawadi. Zawadi yako hii hapa mdogo wangu Sakina. Hiyo ni nini?
Tende.
Hiyo ni pakiti ya tende. Hichi ni kitabu. Mwandishi wa kitabu hiki ni Sheikh Nuruddin Kishki, Silaha 40 za Muumini. Kuna dua mbalimbali. Sawa sawa? Shukrani.
Shukrani na wewe, asante.
Eid el-Fitri.
Asante sana ndugu yetu amepata, na kama ambavyo tunasema mtu akipata tunampa zawadi. Pakiti moja ya tende. Kama haitoshi pia kitabu kinaitwa Silaha 40 za Muumini. Mwandishi wa kitabu hiki ni Sheikh Nuruddin Kishki. Kuna dua mbalimbali. Kwa hiyo utaziona humo namna Allah akitaka kuepusha na majanga, balaa, misukosuko, ukitaka kuomba Allah kuepusha na maradhi makubwa, yote unayapata humo. Kipindi hiki ndio kipindi cha mwisho katika kipindi chetu hiki cha Ramadhani Quiz. Kipekee kabisa tunawashukuru sana watazamaji ambao mlikuwa nasi tangu tulipoanza kipindi hiki mpaka siku hii ya leo tunafika tamati ya kipindi chetu. Tuliona ushirikiano wenu, tuliona jumbe zenu, tuliona furaha zenu juu ya kipindi hiki. Hakika tumezisoma, tumefarijika sana, na hii inatupa hamasa na nguvu ya kufanya mengine makubwa zaidi ya haya. Mimi niwashukuru sana wote ambao walikuwa nasi, lakini Waswahili wanasema siku zote, anayewakumbuka waliyemshika mkono jana, huyo ni muungwana aliyenusurika na utwana na ujahili. Kwa mantiki hiyo, kipekee ni mshukuru shekhe wetu Sheikh Nuruddin Kishki ambaye kipindi hiki ni idea yake, yeye ndio aliasisi hili jambo akalifikisha kwetu, nami nikalipokea nikalitendea kazi idea hii. Bila shaka nimefanya kazi ambayo ninyi watazamaji mmeiona na mmeifurahia pia. Allah amlipe kula la kheri kwa hichi ambacho amekifanya. Kando ya hayo pia hata zawadi ambazo kwa zikitoka kwa maana ya tende, vitabu, ni vyote hivyo Shekhe wetu Nuruddin Kishki aliamua kuvifanya kwa ajili kama sadaka na kwa ajili pia kuhamasisha watu wengine. Kando ya huyo pia nimshukuru kiongozi wangu Operation Manager Brother Abdul Hakim Muhammad ambaye naye alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye kipindi hiki. Alisimama imara kuhakikisha kipindi hiki kinakwenda kila siku, lazima kiruke pasi na pingamizi ama changamoto ya aina yoyote. Muda wote alikuwa mbele kusave kipindi chetu. Kando ya huyo pia tumshukuru director wetu Yahya Toitin, naye ana mchango wake kwenye kipindi hiki. Production Manager Yasin Buko ana mchango wake kwenye kipindi hiki, na watendaji wengine wote, Ramadhani Komaji kwa maana ya Mcha Mungu, Khatibu Jafar, bila kumsahau dada yetu Asia, wote walihusika na walikuwa na mchango kufanikisha kipindi hiki. Lakini mara zote nikitangaza huwa alikuwa nikisema nyuma ya kamera yuko Omar Ng'anga, nyuma ya kamera yuko Omar Ng'anga. Leo nataka nimuoneshe Omar Ng'anga mwenyewe. Huyu ndio mwamba ambaye alikuwa akining'arisha. Huyu ndio mwamba ambaye alikuwa akifanya mautundu katika Ramadhani Quiz. Wakati ambapo ulikuwa ukifurahi zile video, basi kazi kubwa ilikuwa inafanywa na huyu bwana. Moja tu kati ya changamoto ambazo wanakutana nazo makameraman, huwa wanafanya kazi kubwa sana lakini hawaonekani, hawatambuliki. Kando huyo pia tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Yahya Albayum. Yeye Ndio alikuwa driver wetu. Huyu mwamba Yahya Albayum, mashallah, Allah amlipe kila la kheri. Amesaidia sana kuwezesha kipindi hiki kufanyika katika kila baadhi ya maeneo, japokuwa kuna wakati tulikuwa tukipelekwa kwa kasi sana, lakini alhamdulillah maeneo yote tuliweza kufika salama. Mpaka ambapo unamuona mtu huyu yupo hapa ambaye ndio cameraman, basi leo hii kuna mtu amekaa katika nafasi hiyo, huyo si mwingine anaitwa Khatibu Jafar. Kuisha kwa Ramadhani Quiz ndio mwanzo wa mambo mengine. Tutakutana katika vipindi vingine kama ambavyo tunafahamu Kishki TV tuna mambo mengi ambayo tunafanya. Endeleeni kutufuatilia, endeleeni kusubscribe channel yetu ya Kishki TV. Kwa pamoja tunasema
Eidkum Mubarak.
Taqabbalallahu minna wa minkum salihul a'mal. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwamba anaitwa Omar Ng'anga. Kando huyo pia tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Yahya Albayum. Yeye ndio alikuwa driver wetu. Kuna wakati tunatuona tuko Chanika, kuna wakati tuko Mikocheni, kuna wakati tupo Kigamboni, kuna wakati tuko Ilala, kuna wakati tuko Buza. Yeye ndio alikuwa akihusika kuhakikisha kwamba tunaenda kila sehemu kwa amani na salama. Japokuwa